Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaquluna al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatun jariya au ilmu yuntafau bih au waladin salih yad'u lah. Ndugu zanguni, popote mlipo ambapo mnatutazama hivi sasa, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imetosha katika maisha yetu. Anasema Mtume mwenyewe, idha mata ibnu adam, pindi anapokufa mwanadamu, inkata amaluhu illa min thalathin, amali zake zote, matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu ambayo alikuwa ameyafanya katika maisha yake, ni yanabaki kuwa manfaa kwake anapokuwa yeye amekufa. Jambo la kwanza ambalo ndilo tunalotanguliza kwako, sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Unaweza ukadumu na sadaka iliyoendelea kwa kujenga misikiti, kwa kuchimba visima, kwa kujenga madrasa, kuwatazama wajane, kusimamia vituo vya wajane, pamoja na kuwaona wagonjwa ni moja katika kheri ambazo mja atakiwa kuweza kuzifanya. Taasisi ya Attaqwa Charitable Foundation iliyoko Tanzania, makao makuu Dar es Salaam, na ikiwa na mwanzilishi wake aliyeianzisha akiwa yuko nchini Oman, Sheikh Said Saifu Al-Harthi, anafanya kazi kubwa na juhudi kubwa ya kuweza kujenga misikiti, kujenga madrasa, kusimamia kuchimba visima, pamoja na kusimamia vituo vya mayatima na kuvijenga, pamoja na kuwaona wagonjwa na wajane. Tutakuhamasisha wewe ambaye unatutazama hivi sasa, madha qaddamta anta lidinillah, nini umetanguliza wewe kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nini umetanguliza ambacho ukiacha, ukiondoka, inabakia kuwa ni sadaka wewe umeiweka? Rejelea katika Qur'ani pia Allah subhanahu anaeleza, anasema inna nahnu nuhyi almauta wa naktub ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu anaandika yale ambayo sisi tumeyatanguliza, lakini pia na zile athari zetu katika maisha ambayo umeishi wewe, umeweka athari gani ambayo ukiondoka itakuwa ni yenye kuzungumzwa athari hiyo. Pia anaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema almar'i hadithun ba'da, mtu ni mwenye kuzungumzwa baada ya yeye kuondoka. Leo viongozi wa Attaqwa Charitable Foundation wakiondoka, watakuwa ni wenye kuzungumzwa kwa kheri zao na wema wao ambao walikuwa wakifanya katika jamii na kwa Uislamu kwa ujumla. Hivi sasa ukiwa uko tayari na wewe kutoa swadaka yako, kuwekeza mbele ya Allah, iwe ni swadakatun jaria, waone viongozi wa Attaqwa Charitable Foundation, tunaiamini, tunaikubali na inafanya mambo makubwa mno, hasa katika mikoa tofauti tofauti na vijiji tofauti tofauti, inachimba visima. Ukiwa una sadaka yako ya kuhusu sadakatun jaria ya kisima, ona taasisi ya Attaqwa Charitable Foundation chini ya mkurugenzi Sheikh Said Saif Al-Harthi anasimamia kwa juhudi iliyokuwa kubwa, na inshallah tumwombee dua Mwenyezi Mungu amhifadhi na azidi kumpa moyo huu na maarifa makubwa ya kuweza kuutoa Uislamu sehemu fulani kuupeleka katika sehemu nyingine. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.